Hamisi Holela. Timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Tanzania Taifa Stars iliyoweka kambi nchini Misri kujiandaa na mchezo wake wa kwanza wa kufuzu kwa michuano ya Afrika dhidi ya Lesotho itarejea kesho hapa nchini baada ya kufanya mazoezi ya wiki moja nchini humo. Kocha mkuu wa Taifa Stars Salum Mayanga amesema kwamba kimsingi amefanikiwa katika kila alichokipanga kufanya kwenye kambi hiyo, huku nahodha msaidizi Himid Mao akisema mchezo utakuwa mgumu, lakini wanaamini kupata matokeo mazuri.
Utulivu mzuri sana. Kile nilichokitaka nimekipata kwenye hali ya kutengeneza psychology ya wachezaji, lakini mazoezi ya kawaida ya kiufundi uwanjani pia ni eneo zuri kwa sababu lina huduma zote muhimu. Tumetaka kufanya mazoezi usiku kwa sababu tunacheza usiku, tumeweza kupata taa muda wote tumefanya mazoezi usiku.
Mchezo hauwezi kuwa mwepesi, ni game ya kwanza katika group, kila mtu anatafuta matokeo, lakini naamini sisi tutumie home advantage kuweza kupata matokeo. Naamini timu iko vizuri, wachezaji wote wako vizuri, timu inaweza kupata matokeo mazuri pia.
Mchezo huo dhidi ya Lesotho utachezwa Jumamosi hii kwenye dimba la Azam Complex Chamazi na utaanza majira ya saa 2 kamili usiku, ambapo Taifa Stars imepangwa kwenye kundi L pamoja na timu za Uganda, Cape Verde na Lesotho.